Hakuwalaga, hata kama hakuwaita. Biblia inasema walikuwa wanamtafuta, wanamfuata, si kwa sababu tu ya neno la Mungu, lakini kwa sababu waliona ishara. Mungu akupatie vitu, bien-aime. Mungu akupandishe kwenye viwango vya juu sana. Mungu akupatie hela. Mungu afungue safari zako. Mungu akupatie ndoa. Mungu akupatie biashara vyako viendelee. Mungu akubariki utokapo uingiapo. Mungu abariki uzao wa tumbo yako. So vile vitu ambavyo watu wanaona, vile vitu vitafanya watu wakusogelee. Tulikuwa na watu wengi ambao walipokuwa na vitu walikuwa na marafiki wengi, lakini vitu vilivyoisha watu wakapotea. Wakati ulikuwa ungali na kazi nzuri, ulikuwa na marafiki wengi sana, walikuwa wanakuja kutafuta hata nyumbani. Lakini jiulize, kazi ilipoisha, wangali wanakuja wangapi nyumbani kwako kukuangalia wala kukusalimu? Na ulipokuwa na biashara, ulipokuwa na maisha, chakula, kila anayefika nyumbani kwako anakula na kunywa, unatoa transport wanaenda. Walikuwa kila siku idadi ya marafiki ilikuwa inaongezeka. Wandugu walikuona kama mtu wa maana sana, walikuona nusu mkombozi. Lakini vitu vilivyoisha, hata wandugu walikukataa, hata marafiki walikukimbia, unabaki mpweke. Mume wako alipofariki, watu wakakuacha. Ulipokosewa maisha, haukujua ya kwamba tena kama utapitia mlango gani. Ni kusema watu wa siku hizi hawafati watu, hawaone thamani ya watu, wanaona vitu. Na ndiyo maana nakuombea Mungu akubariki. Ila nataka niongee kitu kimoja. Kwa nini nimeongea hiki? Nataka nikuoneshe ya kwamba kuna watu wengi ambao, ama niseme hivi, kuna utofauti kati ya umasikini na roho ya umasikini. Kuna watu wengi ambao Mungu amewapatia vitu, lakini vile vitu haviwafanani. Wanakosa shukrani kwa Mungu, wanakosa shukrani hata kwa watu. Bien-aime, kuliko uwe na roho ya umasikini, au niseme pepo ya umasikini, afadhali unakuwa masikini. Kwa sababu ukisoma kitabu cha Mathayo sura 5 mstari wake wa 3, Biblia inasema heri maskini wa roho. Lakini siko naongea kwa ajili ya umaskini wa roho, niko naonesha tofauti kati ya umaskini. Umasikini ni nini? Umaskini ni maisha ya kulia, ni maisha ya kukosewa, ni maisha ya kutokujitosha mahali ambapo ulipo, picha inaonekana mbaya na kujipeleka kwenye maisha mengine tofauti na maisha ambayo unaishi. Maisha ya umaskini ni maisha ya kudharauliwa sana. Umaskini inaumiza moyo, umaskini inatosha raha katika mtu, umaskini inanyima mtu amani, umaskini inatuma hata watu ambao wasingeliweza sema juu yako.